Akizungumza mara baada ya kufanya doria na kufanikiwa kukamata mitego aina ya nyavu zenye macho madogo pamoja na madema, afisa wa sayansi ya bahari kutoka Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi Pemba, ndugu Shafi Hamisi Sudi, huko bandari ya Wete, amesema mitego ambayo imekamatwa ilikuwa ikitumika kinyume na taratibu.
Tumefanikiwa kukamata mitego ambayo ni halali kutumika, lakini ilikuwa inatumika katika mazingira ambayo si sahihi, kwa sababu ni mitego ambayo inatakiwa itumike katika kina kirefu cha maji, lakini bahati mbaya wavuvi wote walikuwa wanatumia katika kina kifupi cha maji, ambalo inakuwa ni kosa kwa mujibu wa sheria ya uvuvi namba 7 ya mwaka 2010, lakini pia na kanuni zake za mwaka 1993. Njia hizi ambazo wanazitumia wao wamekubali kama ni kosa na taratibu za kisheria zitafuatwa, kwa sababu wanatakiwa waitwe ofisini kwa ajili ya kuwachukulia hatua za kisheria. Kwa mujibu wa sheria inasema kwamba mtu ambaye anafanya taratibu kama hizo lazima ahukumiwe kulingana na sheria ambavyo inasema.
Kwa upande wake, mdau wa maendeleo ya bahari kutoka Blue Alliance ambaye pia ni msimamizi wa zoni namba 5, ndugu Tahir Rashid Ali, amewataka wavuvi kufuata taratibu zilizowekwa ili kuepuka madhara yanayoweza kujitokeza.
Leo tulikuwa tuko kwenye pirika za doria kujaribu kuangalia mazingira ya bahari pamoja na uvuvi ambao unatumika baharini. Tumefanikiwa kukamata hii mitego. Wavuvi waache kutumia uvuvi haramu kama haya madema ya waya, hizi nyavu zetu ndogo ndogo, ili alafu wasivue nyavu za kukua katika maji madogo, wenyewe wanasema maji haba, lakini vile vile wasitumie uvuvi wa hatari aina ya gesi.
Doria hiyo iliyofanyika bahari ya Hindi wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba imefanikiwa kukamata madema mawili ya waya pamoja na nyavu tatu za macho madogo. Ripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.